Ulimwengu ukiadhimisha siku ya Kiswahili duniani katika kaunti ya Mombasa, ni kwamba hivi sasa hivi wadau wa Kiswahili wameandaa matembezi kutoka eneo la Mapembeni hadi Swahili Pot ili kuwahamasisha wenyeji kuhusu umuhimu wa lugha ya Kiswahili. Maadhimisho hayo yanatazamiwa kuendelea kwa siku 3 ili kuonyesha tamaduni za Uswahilini. Francis Mtalaki naye yupo katika maandamano hayo na kutembea ili kukienzi na kukitukuza Kiswahili. Francis Mtalaki, tuambie, msafara ushaanza na ni taratibu zipi ambazo zinatarajiwa katika siku hii ya leo?
Naam, Rashid, iwapo unaenzi lugha ya Kiswahili, basi siku ya leo ni muhimu sana, manake ulimwengu mzima unasherehekea siku ya Kiswahili duniani, na muhimu sana katika ukanda huu Afrika Mashariki na Kenya, kwamba Kenya ndipo kuna chimbuko la lugha hii, na kinachoendelea kwa sasa ni baadhi ya mashahiri ambayo yanaendelea katika sehemu hii ya Swahili Pot. Hawa wote wanafunzi wakongwe wanaokienzi lugha ya Kiswahili wamekongamana hapa ili kuja kusherehekea siku hii muhimu pamoja na kuangalia ni wapi Kiswahili basi kitaweza kufanikishwa zaidi, ikizingatiwa kwamba taifa la Uganda hivi majuzi waliweza kusema kwamba ni sharti Kiswahili basi kiweze kutukuzwa katika taifa hilo, na baadhi ya wadau ambao tumesema nao hapa wanasema kwamba ni njia nzuri ya hatua hiyo ya kuweza kufanya Kiswahili kiweze kuboreka katika taifa la Uganda na humu nchini pia. Wengi wakisema kwamba siku hii ya leo wanahitaji kwamba serikali iweze kuhakikisha kwamba Kiswahili kimeweza kutukuzwa, na muhimu zaidi kwa siku hizi tatu ambazo kutakuwa na kongamano ambalo wadau hawa watakuwa na kuwa katika sehemu hii pamoja na wale ambao wanakienzi lugha ya Kiswahili. Maana hapa tulipo katika mji wa kale, katika historia wanasema kwamba hapa ndipo Kiswahili kilianzia, na hivyo basi wameweza kuandaa pia tamasha za kuweza kuonyesha ni kipi Uswahilini wanaweza kujivunia. Kuna kama vyakula, kuna pia baadhi ya tamaduni ambazo ziko katika upande wa pili, na wale ambao watakuwa wanafika hapa watakuwa na zungumza mengi na kuonyeshana mengi kuhusiana na lugha hii ya Kiswahili. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanaendelea hapa. Kuna baadhi ya viongozi pia wanatarajiwa kuweza kuwasili katika sehemu hii ili kuja kuzungumzia swala hili nzima la Kiswahili. Na pia baadhi ya wale ambao wameweza kuwakilishwa katika lugha mbalimbali, mataifa mbalimbali. Nipo na mama hapa, labda utueleze umefika hapa labda kusherehekea siku ya Kiswahili. Ukisonga hapa karibu tafadhali, hapo tuambie umuhimu wa siku hii ya leo.
Kiswahili, lugha ya Kiswahili ni muhimu sana kwa sababu inaleta uwiano, utangamano. Tufanye mfano wa Tanzania. Tanzania hawana ukabila kabisa kwa sababu wanatumia lugha ya Kiswahili. Tunataka pia Kenya pia tutumie lugha ya Kiswahili. Ya? Lugha ya Kiswahili ni lugha yetu. Sana sana Kenya hatuja kipa Kiswahili umuhimu wa kutosha. Ukizungumza Kimombo, Kiingereza, unaonekana wewe ndo umesoma. Wewe ndo pengine pia ni mtu una pesa, mtu mashuhuri. Si hivyo. Tunatakikana tutumie Kiswahili kwa kila kitu. Kiswahili ni lugha ya kitaifa na kimataifa. Sasa ni vizuri,
Na labda changamoto ni ipi? Kuna wengi wanasema kwamba zile lugha za mitaa kama Sheng pia imeweza kuathiri kukua kwa lugha ya Kiswahili.
kwa sababu changamoto tulionazo, mwanzo tuna serikali. Serikali haijaweka mikakati ya kutosha kukilinda Kiswahili kama kamati ya Kiswahili au kwa kimombo inaitwa Kiswahili Commission. Kenya hii mpaka sasa hatuna kamati ya Kiswahili. Tunashindwa na majirani wetu kama Tanzania ambayo ina Kamati ya Kiswahili ambazo inaangaza mambo kama hayo, kama lugha zilotoka kama Sheng na lugha zingine mbalimbali ambazo zinaharibu Kiswahili. So hakuna mikakati. So mwanzo mpaka tuanze na serikali iweke mikakati ya kutosha. Pia katika uchapishaji vitabu serikali haijaweka mikakati ya kuwa lazima shirika lolote la kuchapisha vitabu lazima ipitie kwa kama hiyo kamati ya Kiswahili, kitabu kiangaziwe kiko sawa. Siku hizi unaweza pata kitabu kinauzwa kwa maduka ya vitabu, kimepitishwa na serikali na taasisi za serikali, lakini Kiswahili kinachotumika katika vitabu kama hivyo ni Sheng.
Na mwisho kabisa, labda hatua ya Uganda kuweza kusema ni sharti Kiswahili kiweze kuzungumzwa, maoni yako pia?
Maoni yangu mwanzo, kama nilivyosema mwanzo, lazima tuwe na kamati ya Kiswahili. Lazima serikali iwe na mikakati na sheria kuhusu hii lugha. Najua amefanya, imekuwa lugha ya kimataifa pia, taifa na kimataifa.
Unaona hawa watoto walioko hapa pia wataweza kukuza lugha hii?
Wanaweza kukuza lugha hii kwa sababu lugha hii inafundishwa katika mashule yetu, ni lazima. So majumbani mwetu pia tunafaa tuzungumze kutumia lugha ya Kiswahili. Najua kuna lugha za mama nyingi, lakini pia lazima tuseme, lazima watu wazungumze lugha ya Kiswahili majumbani. Tunaanza nyumbani.
Asante sana. Labda tumeona mbunge wa eneo hili Abdulswamad Sharif Nassir, labda kwa sekunde chache tueleze labda umuhimu wa lugha ya Kiswahili na siku hii hususan katika maeneo tulipo, maanake hapa wanasema ndio chimbuko la lugha ya Kiswahili.
Ni siku muhimu. Kwanza nashtuka sana na kiona Kiswahili chako kizuri.
Asante sana.
Umeweza kudumu katika lugha na kupatia kongole. Ni siku ambayo kwamba ni jambo Kiswahili kando na lugha ni chimbuko la tamaduni tofauti tofauti. Kwa hivyo leo ni siku ya kujigambia na kufurahi. Kiswahili kimeweza kuidhinishwa katika lugha ambazo kwamba zenye kutambulika. Na bila shaka ni jukumu letu sisi, kuhakikisha kuwa tumekitukuza Kiswahili.
Wakenya wamesema kwamba kule bungeni wengi wa wabunge hawaongei Kiswahili, lakini hapa inakuwa tofauti, labda ndio maana mataifa kama vile Tanzania na Uganda pia wameweza kufanya uamuzi. Iweje sasa?
Safari ya hatua huanza na lile guu moja kwanza. Kwa hivyo si jambo la kushtuka. Wenzetu wamefika mbali zaidi katika kuweza kuzungumza lugha. Pia ukumbuke ya kuwa Kenya tofauti na nchi nyingine. Kenya watu ambao kwamba wako hapa ni makabila tofauti tofauti, ni vigumu wengine lafdha zao za Kiswahili, hata hapa hapa katika pwani yenyewe lafdha za watu ambao wenye kutoka katika maeneo tofauti tofauti pengine hazifanani. Lakini mwisho wa kwisha ni kwa ni lazima tuweze kukitukuza Kiswahili. Tulipokuwa katika bunge tumeweza kuleta sheria za kudumu za bunge ambazo ziko katika lugha ya Kiswahili. Mara kadhaa nimeweza kupeleka miswada na kuweza kuzungumza na kujadili kwa lugha yetu ya Kiswahili, na ndio utakuwa mfumo pia vile vile katika bunge la kaunti ya Mombasa.
Changamoto zinazoikumba lugha hii kwa ufupi tukimalizia.
Bila shaka ni watu kuweza kuingiliana, lugha inazidi kusambaratika kila tukicha, umri ukibadilika, vijana wakikua, lugha ya mtaani inaanza kuingiliana, inakuwa sasa si lugha tena ya Kiswahili peke yake, bali ni mchanganyiko wa lugha ya mtaani, lugha ya Kiingereza, kuna baadhi ya maneno mengine ambayo kwamba ni lugha za kabila nyingine, na lakini mwisho wa kwisha Nashikilia tena na narejelea pale pale, lazima tutukuze Kiswahili.
Asante sana. Ni mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir ambaye pia anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa akiwasili katika